Amen. Chukua sasa Biblia yako tusome neno tena. Tutafakari neno la Mungu mara tena. Naomba hii microphone iende pale kwenye dais Esperance. Tutakuwa brief. Chukua Biblia yako, kalamu na kitabu chako ili tuweze kutafakari neno la Mungu kwa muda huu mchache ambao Bwana ametupatia mahali hapa. Amen, amen. Aha. Na nitaomba uandike somo. Tunazungumza kuhusu upendo wa kweli. Upendo. Wiki iliyopita tulizungumza kuhusu wivu. Wiki iliyofuatia tukazungumza kuhusu tamaa, na leo tunazungumza kuhusu upendo. Amen, amen. Kwa sababu upendo ndio Ukristo. Tunapozungumzia upendo tulisema kwamba ni vizuri kuelewa kwamba upendo ndio Ukristo. Kwa hiyo nitataka, kwa sababu tunasoma na siku yetu ya mwisho, kwa wale ambao hawakuwa pamoja nasi ndani ya siku hizi chache ambazo zilipita, waweze pia kupata hii siku ya leo. Amen, amen. Kwa hiyo nitaomba tu msomaji ataanza kusoma pamoja nasi kuanzia ile kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 18 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi ule wa tatu. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wake wa kwanza hadi ule wa tatu. First Samuel.
Tunasoma Samueli wa kwanza sura yake ya 18, tunaanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Amen.
Baba, katika jina lako takatifu ninakushukuru tena, ninasema ni asante kwa kunipa tena kibali niweze kusimama mbele za kanisa lako, unitumie kama chombo utakacho. Nimejiweka wakfu kwako Yesu Kristo, lile ambalo singeliweza ulitende wewe. Tawala neno lako na kulibariki. Ninafunga kila mamlaka yote ya giza kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa naomba nisikilize kwa umakini. Tumesoma mahali hapa panatuonyesha habari za Yonathani pamoja na nani? Na Daudi. Aseme Yonathani alipomuona Daudi alimpenda kama nafsi yake. Amen, amen. Ma alimpenda kama roho yake mwenyewe. Huo ndio upendo. Sasa nataka tuzungumze jambo hili. Tunapozungumza kuhusu upendo, tujue kutofautisha upendo na hisia. Amen, amen. Love and feelings, mambo mawili different. Amen, amen. Upendo na tamaa pia ni mambo mawili tofauti. Amen, amen. Mtu anaweza kuwa na feelings na wewe, lakini hana upendo na wewe. Na mtu anaweza kuwa na tamaa kwako, asiwe anafanya nini? Anakupenda. Na tunapozungumzia kuhusu upendo, tunazungumza upendo wa Mungu, upendo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu aliye na upendo wa kimungu kwako hana sababu. Sometimes unaweza kuuliza unanipenda kwa sababu gani? Utakuta kwamba hana explanation. Amen, amen. Nakupenda tu. Sababu upendo ni mkubwa sana kiasi kwamba mwanadamu kumfasiria is not easy. Amen, amen. Lakini ni kitu kimetoka ndani ya moyo. Lakini ukiona mtu anakuambia nakupenda kwa sababu ya vile unavyozungumza, na nakupenda kwa sababu ya vile unavyotembea, na nikiona mikono yako vile ilivyo, napendaga tu vile ulivyo. Huyu ana tamaa ama ana feelings juu ya zile hali zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu anaweza kukupenda kwa sababu ya umbo Mwingine anaweza kukupenda kwa sababu ya mali zako, mwingine anakupenda kwa sababu ya matendo yako, lakini ni tofauti na upendo wa Mungu. Amen, amen. Unaweza ukawa na mapendo na matendo yatakayosababisha mtu akupende, lakini kwa sababu sisi ni wanadamu ambao hatukamiliki, ikaanza kutokea kwamba yale matendo hata dumu katika kuyatenda. Mwisho wa siku ule upendo unafanya nini? Unaondoka, kwa sababu ulikuwa una base juu ya zile matendo, juu ya yale matendo ya mtu. Amen, amen. Lakini upendo haupungui, una last. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo, nilikupenda ukifanya vizuri, ukifanya vibaya pia ninakupenda. Amen, amen. Umenitenda mema na kupenda, ukinitenda mabaya na kupenda tu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unielewe vizuri ninapozungumza haya. Kuna vile ninaweza nisipende matendo yako, nikachukizwa na matendo yako, lakini kuchukizwa na matendo yako hakuwezi kuondoa upendo nilio nao kwako, kwa sababu upendo huvumilia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unielewe vizuri kabisa. Mtu akikupenda wewe hapendi matendo. Amen, amen. Lakini ukifanya matendo yasiyo mema kwa mtu anayekupenda, anaweza akachukia. Hakuchukii wewe, lakini anachukia matendo yako. Nitakupa mfano ambao uko wazi. Unaona, Mungu anatupenda sisi sote vile tulivyo. Funny enough, hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. We are not perfect. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kuna wakati tunakosea, lakini kukosea kwetu na kutenda kwetu dhambi hakujafanya Mungu afanye nini? Atuchukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hamchukii mwanadamu yeyote na hajawahi kumchukia mwanadamu awaye yeyote. Lakini Mungu huchukizwa na matendo mabaya ya mwanadamu. Why? Mungu ni upendo na Mungu anampenda mwanadamu hivyo tu jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu sasa ndio tofauti wa upendo na hisia. Mtu ambaye alikupenda kwa hisia, ukimchukiza anaweza akakuchukia na akasahau hata yale mema ambayo uliwahi kuyafanya katika maisha yako. Na ule upendo ambao alikuwa anapretend kuwa nao kwako unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu alinikosea sipendagi hata kumwona, namchukia kabisa, because the guy love yake ilikuwa based kwa vitu fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Tuanze mstari wa kwanza. Tutataka tuone sifa za upendo ambao tunazungumzia hapa.
Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wake wa kwanza.
Ndiyo, ndio.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika,
Nataka usikie. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika,
kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upavu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
Ndiyo.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifai kitu.
Ndiyo.
Upendo huvumilia,
Sikia sasa sifa za upendo.
ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu,
Upendo wa usudi. Microphone inaanza kuleta shida beti.
hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Ndiyo.
Upendo haupungui neno wakati wowote,
Upendo haupungui neno wakati wowote.
bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, nijaposema kwa lugha za duniani na za mbinguni. Ndio maana lugha za wanadamu na za malaika. Hata Ukisema ile lugha ambayo watu wanasema hii ndio lugha ya mbinguni ambayo watu shetani haielewi, hata mapepo hayaelewi, rebo sheke vile watu wanavyosema. I am not sure kwamba shetani haelewi hiyo lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama unasema ni ya mbinguni alafu unasema yeye haielewi na yeye alitoka huko, somehow nitashindwa kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Umeona shetani mzungu na mweusi, shetani ni mmoja tu pekee yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema ujapokuwa na hizo lugha zote, kama huna upendo, wewe ni sawasawa na upepo unaovuma kwenda huku na huku, huku na huku. Ina maana lugha yako haina maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema nijapotoa unabii na kuwa na imani, sikiliza vizuri, nijapofanya unabii hata nikitabiri na niwe na imani itakayoniwezesha kuhamisha milima, kama sina upendo, ile miujiza yangu ninayoifanya ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo miujiza ya mtu asiye na upendo inahesabika kuwa kazi isiyo na maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini miujiza yako ihesabike kazi isiyokuwa na maana? Hatufanyi vitu kwa sababu ya kufanya tu. Tunafanya chochote tunachokifanya kwa sababu tuna jinsi tunavyotaka kuhesabika mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kazi unayoifanya inaweza ikaonekana kuwa nzuri, lakini mbele za Bwana hauhesabiki kuwa haki kwa sababu ya kukosa upendo. That means una kibarua cha kutafuta uwe na upendo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia sifa za upendo. Nasema upendo ana tabia ya kuvumilia. Upendo ni mvumilivu. Amen, amen. Upendo ni mtu wa kushare. Upendo, love is not selfish. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo hautafuti mambo yake, hauna ubinafsi. Upendo unagawa. Upendo unajali wengine. Upendo unatafuta na mambo ya mtu mwingine. Unaona sifa za upendo? Aseme upendo unaamini mambo yote. Tena upendo unastahimili yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo unavumilia mambo yote. Haleluya. Kwa hiyo inamaanisha nini? Upendo hausemi jana ulifanya hivi, leo tena, juzi tena nakumbuka ulifanya hivi. Upendo haukumbuki kumbuki mabaya, hauhesabu nini? Mabaya. Upendo una tabia ya kuangalia upande ulio mzuri na kufunika upande ulio mbaya. Ni sifa za nini? Za upendo. Amen, amen. Sasa ukiona mtu ana tabia tu ya kuangalia mabaya ya mtu, kuangalia ubaya wako, huyu ujue ya kwamba ana matatizo ya kukosa upendo ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kinachosababisha Biblia inasema ya kwamba upendo hautafuti mambo yake na kwamba upendo unatafuta na mambo ya mtu mwingine, ni kwa sababu mtu anapopenda anapenda yule ampendaye sawasawa na mwenye kujipenda yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikupenda ninakupenda kama ninavyojipenda mimi. Nikikupenda nitakulinda kama ninavyojilinda mimi. Nikikupenda nitakutendea mema yale ninayotaka kutendewa mimi na yale ninayojitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndizo sifa za nini? Za upendo. Na ndio maana maandiko yanatuambia hivi, hata mwanaume unapompenda mke wako, hakikisha umempenda kama mwili wako. Aseme mtu ampendaye mke hujipenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupenda mke wako ni sawasawa na kujipenda wewe mwenyewe. Amen, amen. Kwa hiyo kumchukia mtu kwa sababu ya matendo yake mabaya ni sawasawa na kujichukia wewe mwenyewe kwa sababu ya matendo yako. Ni nani amewahi kujichukia kwa sababu ametenda mabaya? Ni nani amewahi kujichukia kwa sababu amekosea? Ni nani amewahi kujichukia kwa sababu ameaibika? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila mtu anayetenda mabaya au anayojipata katika mabaya hufanya bidii ili asije akakosea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utajitahidi usije ukafanya nini?
Ukakosea tena. Na ndivyo ikupasavyo kufanya kwa mtu unayefanya nini? Unayempenda. Hakikisha ya kwamba anapokosea unamsaidia ili asije akakosee tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na juzi tulizungumza jambo ambalo lilikuwa nzuri sana kati ya wanandoa wawili. Amen, amen. Tulizungumzia ndoa ya Isaka na Rebeka, na tukazungumzia ndoa ya Elkana na mke wake Hana. Amen.
Amen.
Wangapi wanajua Hana? Who is Hannah in the Bible? Hana ni nani?
Mama
Ha?
yake na Samuel.
Mama yake na Samuel. Amen, amen.
Amen.
Rebeka? Rebeka ni nani?
Mama yake na Esau na Yakobo.
Alikuwa mke wa nani? Amen, amen. Sasa tulizungumzia hizi ndoa mbili. Maandiko yanatuonyesha katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 25 kuanzia mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Aseme Rebeka mkewe Isaka alikuwa tasa, na alikaa na huo tasa kwa muda wa miaka 10 na ngapi? Na 9. Amen, amen.
Amen.
Na baada ya hiyo miaka aseme Isaka aliomba Mungu kwa ajili ya mke wake Rebeka. Rebeka akaconceive, akachukua mimba. Alipoeneza miaka 20 ya utasa akazaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani aliomba juu ya mwingine? Biblia haijatuonyesha ya kwamba Rebeka ndiye aliyekwenda kujiombea, lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba Isaka ndiye aliyemuomba Mungu kwa ajili ya nani? Ya Rebeka mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini Rebeka hakujiombea na kwa nini Isaka ajitwike jukumu la kumwombea Rebeka? Ni kwa sababu Isaka alijua utasa wa Rebeka sio wa Rebeka tu, bali ni wake. Ukosefu wa mtoto hauwi wa mume wala hauwi wa mke peke yake, lakini huwa wa watu wote. Lakini ni jukumu la kila mmoja kujua ya kwamba mimi ndio ninahitaji, mimi ndio ninahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukaja tukaona utofauti kati ya huyu mwanaume na wanaume wengi wa kizazi hiki, kwamba mke anapokuwa na shida ya kutokuzaa, unaona mwanaume anamwacha mwanamke ashughulike na mzigo wake yeye mwenyewe.
Amen.
Amen, amen. Akwambia abiria, chunga mzigo wako. Kwa hiyo kama ni maombi, nenda wewe uombe. Na ndio maana tumeona wamama wengi wanateseka na shida zao. Ataenda mara aende kwa waganga, mara aende atafute watumishi wa manabii wa uongo, wengine wamdanganye, mpaka wengine wanazini na wao, anamdanganya ya kwamba unajua lazima mtu wa Mungu kwanza aingie pale, kwa sababu yeye ndo anaweza kubreak ile chain ya utasa. Mungu atuhurumie sana. Do you know why wamama wanafikia hiyo hatua ya kuteseka kiasi? Ni kwa sababu mara nyingi wale wanaume ambao wanapretend kuwa wapendwa wao wanawaacha katika shida zao wakiwa wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama utamshika mtu wako mkono kwa mkono, mkono kwa mkono, bega kwa bega, utahakikisha ya kwamba hata kama ita take long, lakini mtafanya nini?
Amen.
Mtavumiliana moja kwa mwingine, mkitafuta suluhisho kwa pamoja. Kwa sababu gani? Kuna upendo pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sio tu upande wa nani, wa wanaume au wanawake peke yao. Maanake hata wanawake, kuna wanawake ambao wanaacha waume zao kwa sababu alikosa kazi. Alikuwa na kazi, kazi imefanya nini? Imeharibika, ndoa inakufa. Nenda kwanza utafute pesa kama vile wanaume wengine wanavyotafutaka. Ukishapata pesa utakuja habari yako. Upendo wako ndio mimi nitakula. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Kwa hiyo niko mume wako, tena mume mwema, wakati ambapo ningali na nini? Na pesa. Wakati ambapo nimepungukiwa, umasikini ndio wangu, lakini utajiri ndio wetu sisi sote. Hakuna upendo kulipenda nini? Kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio upendo sasa. Upendo unafanya nini? Unavumilia. Kama upendo ulifurahia pesa zikipatikana, upendo unapaswa uvumilie wakati ambapo pesa hazipatikani. Univumilie, unisaidie mpaka wakati nitakapopata, kwa sababu wewe ni kama mimi na mimi ni kama wewe. Hizo ndizo sifa za nini? Za upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio nikasema mara nyingi tunakosea kwa sababu hata watu ambao tuko nao, watoto, wazazi, mara nyingi wengine wetu wanapotea zaidi kwa sababu wamekosa msaada kwetu unaotokana na upendo. Kinachosababisha mara nyingi tunashindwa kusaidia watu wetu ni kwa sababu hatuna upendo kwao. Amen, amen. Ukiwa na upendo nami, utazungumza nami kwa upendo. Na mtu anayezungumza na mtu kwa upendo, hata kama yule mtu ni kichwa ngumu namna gani, mahali ambapo upendo unazungumza, maneno huwa yanapenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, upendo ni kitu cha ajabu. Amen, amen. Biblia inashuhudia habari za Yesu Kristo ya kwamba Wayahudi walikuwa wanamchukia Yesu sana. Amen, amen. Walifanya njama sana za kumuua Yesu Kristo. Na kila alipokuwa anazungumza na wao walikuwa wanachukizwa. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa anazungumza na wao kwa upendo, maandiko anasema kila alipozungumza maneno yake yalikuwa yanawachoma moyo. Kwa sababu gani? Yalikuwa yanasukumwa na moyo wa upendo. Haleluya.
Amen.
Wanakataa, lakini akianza kuzungumza mpaka wengine wanasema huyu ndio wanataka kumuua. Na mbona anazungumza kama mtu ambaye mwenye mamlaka, wala si kama walimu wao wafundishaji? Kwa sababu walikuja kuona mamlaka ya Kristo anavyoyatumia hayatumii kama mamlaka ya wanadamu tunavyoyatumia, kwa sababu ya Kristo yalikuwa mamlaka ya upendo. Haleluya. Upendo. Sio pale utapata mtu umeajiriwa mahali kwa sababu ya mtu aliyekuajiri ana upendo na wewe. Sometimes hakutreat kama mwajiriwa, lakini anakutreat kama colleague. Kazi zingine ni zako, ila unapochelewa anaona kazi kampuni anakusaidia kazi zingine kwa sababu ana upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asipokuwa na upendo, ndio hufanya mtu mwingine anakuwa kama slave. Amen, amen.
Amen.
Mpendwa, omba Mungu utakapotafuta ajira uajiriwe na mtu aliye na upendo, mtu anayejua kupenda, mtu ambaye atakupenda, kwa sababu hata kama anakulipa mshahara atakuwa kama brother kwako, atakuwa kama bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiajiriwa na mtu asiyekuwa na upendo, ujue ya kwamba matusi yote ya dunia utayaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kwa nini unamtukana mke wako kila wakati? Unajua kwa nini unatukana watoto wako kila wakati? Do you know why kila wakati unatukana wadogo zako? Do you know kila wakati unatukana mtu ambaye uko naye haumpendi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haumpendi, una chuki naye. Kama ungelikuwa na upendo, ungezungumza na yeye kwa upendo. Upendo una adabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si nimesema hivyo jamani? Upendo una nini? Una adabu. Upendo unaelewa jinsi ya kuzungumza na mtu kwa njia ambayo itamfanya kuunderstand. Mwanangu kaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachukua unamwambia mtoto wako leta kiti, kaa hapo, na wewe unakaa pale. Mnazungumza kama watu wawili wapendanao. Shida yako ni nini baba? Sikuelewi. Nataka nijue kinachokusumbua. Mimi ni mama yako, mimi ni baba yako. Nataka unielewe ili nijue kama kuna pale ambapo ninaweza kuingilia nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mapenzi, upendo sasa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nyangao hii mshenzi wewe, pumbavu wewe, utakufa hivi. Hakuna upendo pale. Maneno ya namna hiyo hayawezi kubadilisha mtu. Na hakuna, na ndio maana wengi wetu mara nyingi tunaenda kwa watu, unaanza kusema huyu amenishinda kabisa, nimezungumza naye mara nyingi, anti yake wewe nenda kwanza ongea na huyu mtoto wenu, mimi ameshanishinda. Kushindwa na mtu mpendaye ni kujishindwa. Amen, amen.
Amen.
Na wakati mwingine huyu unayesema ya kwamba umemshindwa, yeye ulishamshinda pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama hauongei kwa msukumo wa upendo, maneno yako yanakuwa ni kelele. Amen. Yamekuwa ni nini?
Ni kelele. Ndio pale anaona unamdisturb. Mama kila wakati kelele, mtu hatatulia kidogo kidogo, mtu hatatulia, kwa sababu hakuna wakati ambapo umechukua muda mketi mzungumze kwa adabu. Amen, amen. Upendo ni ulinzi. Wakati ambapo Yonathani alimpenda Daudi, Biblia inasema ya kwamba walifanyana nini? Kiapo. Walifanya agano la kulindana. Na wakati alipompenda, Biblia inasema alimpenda kama roho yake. Na kwa sababu alimpenda kama roho yake, alama zilizoonyesha upendo wake, jambo la kwanza alichukua koti lake akampatia. Amen, amen. Akachukua upanga wake akampatia. Akachukua mkuki wake akampatia. Akachukua fumo lake akampatia. Akachukua mavazi yake akampatia. Unaona sifa za upendo. Ndio maana Biblia inasema upendo hautafuti mambo yake. Mtu anayempenda hajiangalii yeye. Kama kuna mtu unayempenda pale, utaangalia na hali yake. Je, huyu mwenzangu anapendeza? Je, anavutia? Je, hivi nikisimama na yeye akisimama, tukisema ni marafiki, ina reflect. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi kumfanya yeye aonekane kama ninavyoonekana mbele za watu na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Automatically alianza kugawa vile alivyokuwa navyo na rafiki yake. Hakuangalia status ya maisha ya nani? Ya Daudi. Ya kwamba Daudi alikuwa mchunga kondoo na mimi ni mtoto wa mfalme, mimi ni prince. Ona ile distance ya maisha yao ambao walikuwa nayo. Mmoja alikuwa mwana wa masikini tena anayefanya kazi ya uchungaji wa kondoo wa baba yake. Lakini mwingine alikuwa mwana wa mfalme anayeishi katika nyumba ya kifalme, tena mrithi wa kiti cha enzi cha baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu ya upendo, Yonathani hakuona kama kuna utofauti kati ya yeye na nani? Na Daudi. Aliona tu we are the same. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akamwambia mwenzake, nitakulinda. Na ndio maana wakati wote ambapo Sauli alifanya njama za kutaka kumwangamiza Daudi, aliyekuwa anamwokoa Daudi sio mwingine bali ni Yonathani ambaye ni mwana wa nani? Wa Sauli. Badala ya kwenda upande wa baba yake, alienda upande wa mtu aliyempenda, kwa sababu alijua upendo unanilazimisha kuprotect mtu ambaye nimpendaye. Upendo hautaona ubaya unapoelekea katika maisha ya mtu unayependa kufanya nini? Kumpenda. Sasa unaweza ukajiuliza, hapo unapopanga mabaya juu ya rafiki yako, ulikuwa unampenda ama kuna kitu ambacho kilikufanya ukaenda kwake? Hapo unapopanga mabaya juu ya mpenzi wako, juu ya mume wako, juu ya mke wako, hapo ambapo unamuua juu ya mali ili wewe ubaki nazo, ulikuwa umempenda ama ulikuwa ni mali ndio ulipenda? Hadi nilikuwa nampenda, lakini siku hizi upendo umekwisha. Biblia inasema ya kwamba upendo haupungui kitu. Yaani upendo una last milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unanipenda? Nilikuwa nakupenda, lakini siku hizi lakini haujawahi kunipenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hadi siku hizi lakini ulikuwa umenitamani ama ulinifeel? Amen, amen.
Amen.
Unajua feelings ni kitu kinaweza kuja, kinakuja kwa muda, kwa wakati, na kinapotea. Na tamaa iko hivyo tu. Ikishatekeleza mapenzi yake inafanya nini? Inatoweka. Lakini upendo uko pale daima, kwa sababu una majukumu ya kufanya katika maisha. Yaani upendo unadumu kwa sababu una majukumu ya kufanya ndani ya maisha ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukipungua, kuna vitu vitaharibika katika maisha ya mtu ninayempenda.
Amen.
Sio maana upendo huwa haupungui, kwa sababu una majukumu ya kufanya nini? Ya kuendeleza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Dada, tusomee ile Zaburi yetu hii. Ile Zaburi yetu ya 55. Zaburi ya 55 mstari wake wa 11 hadi 14. Nataka usikie ka kitu hapo.
Zaburi ya 55 na mstari wake wa 12.
Ndio.
Kwa maana aliyetukana si adui.
Ndio, endelee.
Kwa maana aliyetukana si adui.
Sikiliza vizuri. Kwa maana aliyetukana sio adui.
Kama ndivyo,
Kama ingelikuwa ni adui aliyetukana, ningevumilia.
ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu
Aliyejitukuza juu yangu si mtu ambaye mimi nilijua kwamba yeye ndiye anayenichukia.
siye anichukiaye. Kama ndivyo,
Kama ingelikuwa hivyo ya kwamba anayejiinua kwangu, anayejitukuza kwangu ni yule ambaye mimi ninamjua kama adui,
ningejificha asinione.
Ningejificha asifanye nini? Asinione.
Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana,
Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, ambaye tulijuana sana. Endelea.
tulipeana shauri tamu
Mtu ambaye tulipeana shauri tamu, tukatembea pamoja, tukaenda mpaka kanisani pamoja, na mkutano wa watu wa Mungu.
na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Mauti na iwapate kwa ghafula.
Kwa sababu hivi mauti kupate kwa ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ishia tu pale, nataka unisikilize. Mwandishi anasema hivi, kinachomuumiza ni kwa sababu mabaya anayoyaona hayatoki kwa mtu ambaye ni adui, yanatoka kwa mtu ambaye yeye alimkonsida kama rafiki. Haleluya.
Amen.
Inaniuma kwa sababu haya mabaya yametoka kwa ndugu yangu. Inaniuma kwa sababu haya mabaya yanatoka kwa mpenzi wangu, yanatoka kwa ndugu yangu, yanatoka kwa babangu, yanatoka kwa mwanangu. Baba akikufanya mabaya hautayasahau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au mtoto uliyemulea ukamkuza akikufanya mabaya yanauma sana. Wanaotoka nje tafadhali tokeni, nendeni tu. Nataka mwende mtuachie amani, tutulie. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo inakuuma, kwa sababu ulimlea. Kama ni mama, ulichukua mimba, ukatunza mimba miezi 9, ukala mkaa, kama vile mtumishi mmoja wa Mungu anaimba Emmanuel Mshindi. Mama akala mkaa kama sijui kama kobe. Kuna wakati wa mama wakati mwingine wanakula udongo, utafikiria ni mpaka unajiuliza hizi nazo mimba zinakuwa na feelings zile za ajabu. Yaani zinakutuma tu kule udongo tu, udongo tu. Amen, amen. Kwa hiyo ukavumilia udongo kwa sababu ulipenda kilicho ndani mwako. Ukazaa. Baada ya kuzaa ukaanza kulea, akiwa na mwezi mmoja, akiwa na mwezi wa pili, mwaka mmoja, mpaka amesoma, amekuwa mtu, anakugeukia. The reason why ulifanya yale yote ni kwa sababu ya nini? Ya upendo. Lakini anapokugeuka unahisi vibaya kwa sababu umeona umesalitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mtu anaona usaliti kwako, kwamba umembetray, ni kwa sababu alikupenda. Amen, amen.
Amen.
Haujawahi kukua na mtu ulipendana naye, mlikuwa mnadhani mnapendana, lakini kabla mkiachana anasema aende bwana, kwani yeye ndo ana pumzi yangu ya uhai. Life must continue. I can live without you. Kwani wewe ni nani? Ulinikuta ninaishi na hata bila wewe nitaendelea kuishi. Hizo ni kauli za mtu ambaye hajawahi kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye alipenda mtu hawezi akasema hizo kauli. Maana kama hizo ndizo zingelikuwa sifa za upendo, Yesu asingeacha enzi na kushuka duniani, kwa sababu hata wakati ambapo mwanadamu alipotea, Mungu alikuwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati tulipopotea, Mungu alikuwa mfalme wa wafalme, alikuwa Bwana wa mabwana, alikuwa Mungu wa miungu, lakini upendo haukumfanya Mungu atulie katika kiti cha enzi, kwa sababu kila anapokaa alikuwa ameona amepoteza sehemu yake. Mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, na akaweka sehemu ya roho yake ndani mwake, aliona ya kwamba nina jukumu la kurejesha nimpendaye tena katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Uko mzazi, mtoto ameenda anahangaika kule, alafu una amani, unakula ugali, unashiba kila chakula, uko na appetite kama hujawahi kupoteza kitu kabisa. Una matatizo, omba Mungu akupe roho ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen. Sio normal. Omba Mungu akupe roho ya upendo. Watoto mko hapa, mumeacha wazazi wenu vijijini kule, uko hapa na amani, unakula unashiba, simu ya wazazi haupokei. Ukiulizwa ni lini ulienda kutizama wazazi wa ushago, haujui. Tukikuuliza ni lini uliwahi kuzungumza na wazazi, hata hukumbuki. Unajaribu kuangalia ilikuwa mwaka gani ile, mwaka gani ile. Omba Mungu akupe roho ya nini? Ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakosaje upendo kwa baba yako? Utakosaje upendo kwa mamako? Hata kama ni mchawi, hata kama ni muuaji, ukiwa na upendo naye kupitia wewe anaweza akafanya nini? Akaokolewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ukipenda mtu utambeba na utampeleka mbele za Mungu. Utamwonyesha Mungu, ona baba yangu, ona mama yangu, huyu ndiye mama pekee uliyenipatia, mama pekee uliyetumia kunileta hapa duniani. Ona vile shetani ameharibu maisha yake kwa sababu ya uchawi. Na mimi ninajua wewe Mungu uliyenipa huyu mzazi unaweza kumubadilisha. Naomba ubadilishe mama yangu, naomba ubadilishe baba yangu, naomba ubadilishe brother yangu, sister yangu. Kwa sababu gani? Unampenda. Mtu anayependa mtu, huwezi ukaacha dada yako kwa sababu ni prostitute. Ukiwa na upendo, ukimwonyesha upendo, anaweza kubadilika na atoke katika ukahaba awe dada mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Upendo huvumilia. Upendo unafanya nini? Uvumilia. Alafu upendo ustahimili yote. Upendo unastahimili. Upendo una misuli. Haleluya.
Amen.
Sasa kila mtu ana maisha yake. Nimejaribu, hata kama yeye ameona hiyo ndio kazi atafanya. Anyway, maisha yake ni yake na mimi pia nina maisha yangu. Hauna upendo hata kwa wale ulionao. Siku atapungukiwa pia utasema the same. Hello. Do you know unafarijika kwa sababu unaniona? Lakini hata kama unaniona, ujue nami pia ni mwanadamu. Kuna siku nitapungukiwa. Kile ulichokifanya kwa rafiki wa kwanza utakifanya na kwangu, kwa sababu wewe si mvumilivu. Maana upendo una sifa ya kuvumilia. Wewe si mstahimilivu. Upendo unastahimiliki mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaelewana watoto wa Mungu? Upendo. Upendo. Mtu mmoja akamuuliza Yesu Kristo, Bwana, ni amri ipi iliyo kubwa kuliko amri zote? Yesu akamwambia, amri iliyo kubwa kuliko amri zote ndiyo hii: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri kubwa kuliko amri zote. Na ya pili yake yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana hii ndiyo Torati na manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona, hii Biblia mnaona hapa hii, from Genesis to Revelation ni upendo. Amen, amen.
Ni upendo. Ndio maana pasipo upendo hatutamuona Mungu. Hakuna mtu atamwona Mungu asipokuwa na nini? Na upendo. Sasa ndio maana Biblia inasema ujaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama huna upendo bado kazi yako ni bure. Inamaanisha hautaona Mungu. Ujapotoa unabii na kuwa na imani itakayohamisha milima, kama huna upendo ni bure wewe. Ndio maana Yesu anasema wengi watakuja kwangu siku hiyo na kuniambia, Bwana, hatukuifanya miujiza kwa jina lako, kwa jina lako tukatoa mapepo, kwa jina lako tukatoa unabii. Yesu akasema, ndipo nitakapowaambia zaidi, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, maana sikuwajua ninyi. Kwa sababu gani? Upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unaweza kuwa nabii mkuu lakini hauna upendo. Kumbe unaweza ukafanya miujiza na watu wakapona lakini hauna nini? Hauna upendo. Ndio maana unageukaga geukaga kila wakati, kigeugeu. Leo uko sawa na watu, kesho umeshakuwa vingine, kwa sababu hauna upendo. Maana upendo ni msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu lini ukasikia Mungu anageuka geuka kwetu? Anasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Hivi anazungumza na taifa ambalo linasema ya kwamba Bwana ametuacha, Mungu ametugeuzia kisogo, Bwana ametuficha uso wake. Lakini Mungu anaambia hapana, bado nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, sio mawazo ya mabaya, bali ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kujitenga na mtu katika matendo mabaya, lakini usimuondoe ndani ya moyo wako, maana ukiwa naye moyoni utaendelea kumwombea, utaendelea kumfanya nini, kumshauri, utamsogeza taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. The reason why tume give up na watu wengi wetu ni kwa sababu ya upendo. Lakini wale watu wetu wote wale, ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba kupitia sisi Mungu atawasaidia. Amen, amen. Kupitia sisi Mungu afanye nini? Awasaidie. Paulo anasema ni neno la kuaminiwa linalostahili kukubaliwa ya kwamba Kristo alitufia sisi, aliwafia wenye dhambi, wa kwanza wao ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mahali ambapo Paulo alijiweka, asema ni jambo ambalo hatuwezi kulikana kwamba sababu ya Yesu kuja hapa duniani na kufa ilikuwa ni kwa sababu ya wenye dhambi. Na kati ya wale wanadamu ambao walisababisha Yesu afe kwa ajili ya dhambi zao, namba 1 ni mimi Paulo. Siku utajua hivi, ujiweke namba 1 ya wakosaji waliosababisha Yesu akatundikwa msalabani. Hautawahukumu wengine, utawapenda kama Kristo alivyokupenda, and then utajitwika jukumu la kuwaombea ili na wao wasimame kama vile ambavyo umesimama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia maneno ya Yesu. Yesu siku moja anamwambia Paulo, sorry, Petro. Anamwambia Petro, shetani anawawinda ili apate kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoimarika waimarishe na ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu hakusema nami nimewaombea ninyi muimarike ili imani yenu isitindike? Lakini akamwambia Petro peke yake, nimekuombea wewe, lakini shetani anawawinda ninyi nyote apate kuwapepeta kama ngano, lakini mimi nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, na ukisha kuimarika uwaimarishe na ndugu zako. Ina maana Mungu anaanza na mmoja, na kupitia yule mmoja atafikia wengine. Mungu alianza na wewe, na kupitia wewe atafikia familia yako, atafikia marafiki zako, atafikia wazazi wako, shangazi zako. Lakini ujue ya kwamba kusudi la kuimarishwa kwako ni ili wengine wafikiwe na nani? Na Mungu.
Upendo. Hapo ndipo utakapoondoa selfishness. Mimi niliachaga hapo. Kama wao wanaona wataendelea na pombe, shauri yao. Mpaka sasa hata wewe haukuacha kwa nguvu zako. Ulisaidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia hapa habari zangu wakati nilikuwa nakata maji. Ha? Kuna wakati nakata maji mpaka najichukia, mpaka naanza kusema nitaacha lini? Natamani kuacha lakini nguvu za kuacha hazipo. Maana ninaona nikipitisha 3 hours kama sijakunywa, mimi naona tu nitakata roho. Hii siku ya leo haitaishi. Nimeshachukia pombe lakini nitaachaje? Sina nguvu. Mpaka siku ambapo Yesu Kristo alinisaidia, ndio siku ambayo niliacha pombe bila kwenda rehabilitation. Na siku Yesu alinisaidia kwa msaada wa maombi ya watumishi wake wengine, nilipoacha mpaka leo sijawahi kuonja hata kifuniko cha nini cha pombe. Na mpaka jinsi nitaenda mbinguni sitaonja pombe katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Aliyekwambia ya kwamba dhambi ni rahisi kuacha ni nani? Sikiliza, tunahubiri tu ili tuonyeshe watu kweli, ili waelewe, watafute njia ya kweli. Pakiwepo na nia, patatokea njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuhubiria tunataka uwe na nia. Ukinia, Kristo anaingia, anakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siwezi kukwambia ya kwamba utaweza peke yako, nitakudanganya. Na ndio maana mara nyingi tunaambia watu njoo kwenye maombi, kuja tuombe upate nguvu za kushinda mambo yaliyokushinda miaka mingi, upate nguvu za kukuwezesha mambo ambayo ulishindwa kuyaweza miaka mingi. Amen, amen. Tunakuchaka kupokea uwezo utakaotuwezesha kufanya mambo yaliyotushinda. Sasa akili zako zikikutuma tunakualika sana kwenye maombi na kwenye ibada kwa sababu ya sadaka, unakosea. Wewe ni zaidi ya sadaka. Maana hata Mungu mpaka sasa anachohitaji zaidi kwako ni utoe mwili wako kuwa dhabihu takatifu na ya kumpendeza Mungu. Hiyo kwanza. Na ukishajua hayo, hauwezi shindwa kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. You know why tunang'ang'ana na watu mpaka watolee Mungu inakuwa ni nini hata kama wako nacho. Mpaka tutunge, tutafute maandiko yale amesema juu ya sadaka na ya kutisha watu juu ya baraka. Unajua ni kwa sababu gani? Upendo wa mwanadamu kwa Mungu haupo. Amen, amen. Siku utampenda Mungu utampatia vitu vyako. Siku utampenda kwa moyo wako, kwa roho yako na kwa akili zako na kwa nguvu zako. Utampenda na kwa pesa zako, utampenda na kwa nyumba zako, utampenda na kwa mali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo una nguvu za kushawishi mtu kufanya mambo ambayo asingeweza kufanyia mtu. Haleluya. Tusome nani? Kutoka 20. Kutoka 20. Umeshafika?
Ndio.
Anza mstari wake wa 12. Shani, microphone yako.
Okay. Kutoka 20 na mstari wake wa 12 tunasoma kwa jina la Yesu.
12. Amen, amen.
Amen.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Haleluya. Weka mawazo yako mahali hapo, pokea neno la Bwana. Tungali katika muda wetu sana tu. Amen.
Amen.
Na tutapitisha muda. Sisi tunaenda vizuri kabisa. So usiwe na wasiwasi. Tulia tu. Sikia hili neno litakusaidia. Unajua tulirudi nyuma kwa sababu lilikuwa ni somo tumelifanya for 3 days sasa. Amen, amen. Kwa hiyo kama tungetaka kuendeleza tu tungeendeleza, lakini haingekuwa vizuri, wengine wangebaki nyuma.
Na Mungu anapoleta neno ndani ya kanisa huwa analeta na sababu. Amen, amen.
Amen.
Aha, twende sasa.
Waheshimu baba yako na mama yako,
Waheshimu baba yako na mama yako.
siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ukiheshimu baba na mama yako, siku zako zinafanya nini? Zinakuwa nyingi duniani. Amen, amen.
Amen.
Ndio maana umeona Roho ameniongoza nikuulize, ni lini ulienda nyumbani kwenu? Kama hujawa na uwezo wa kwenda, ni lini ulituma hata pesa ya dagaa kwa baba yako na mama yako? Maana kuna watu hapa mjini wanasafa sana, lakini vyanzo ni kutokana na nyumbani tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzazi wako akikubariki ni asilimia kubwa sana za kufungua milango yako ya mafanikio na kukuondolea kuhangaika hangaika hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukishawishi moyo wa mzee wako unenenene mazuri juu yako kila wakati, mpendwa, you will not struggle. Milango yako itakuwa inafanya nini? Inafunguka kila wakati. Lakini ukiruhusu wazazi wanungunike nungunike juu yako, Bwana we, Bwana, elimu utakuwa nayo na ujuzi utakuwa nayo, lakini mpendwa, kuna mzazi na watoto. Amen, amen. Lazima washughulikiwe jinsi ilivyo. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo kwamba kufanya mema kwa wazazi ni kulipa deni. Hivi tulivyo hapa sote tuna deni za wazazi, na tukiwa na uwezo, tukianza kuchukua majukumu yao kuwasaidia, tunalipa deni. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakutana na binti wa watu hapa, mnaanza kuishi na yeye, hujui baba yake, haujui mama yake, na nyinyi mnadanganyana. Wapendwa, mtahangaika. Amen, amen. Mlianza aje kuzaa? Okay, mlikosea. Mnapanga lini kwenda kwa wazee? Hawahitaji pesa, wanahitaji heshima. Biblia inasema pesa kwanza, inasema heshima, honor them. Ile kuonyesha tu ile heshima kwao, kuwa consider. Hiyo ndio kitu wanahitaji, na hiyo ndio wao wanajivuniaga. Hiyo ndio fanya wao wanafungua mioyo yao juu yetu. Na mzazi akifungulia wewe moyo, mambo yanaendaga. Ninakwambia ukweli, nina ushuhuda wa haya mambo ninayasema. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine naambiaga watu, nasubiria niteseke, sitateseka. Kwa sababu mimi nilibarikiwa na babangu na mama yangu. Kaa wakaniwekea mikono wakaniombea. Bahati nzuri nikaja nikaokoka nikapokea Yesu Kristo tena kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo nina baraka za mbingu na za duniani. Amen, amen. Unafikisha mwezi haujaongea na wazazi wako na wako hai. Na kuna mtu anatamani angelionaga hata baba yake. Kuna watu wamekomaa hakubahatika kuona mzazi hata mmoja. Wanasema wewe ni mweri kwa kuwa wa kwako angali hai. Kumbe wewe mwenyewe mwenye wa kwako haujuagi kama wako aje. Haleluya. Soma hiyo neno da, maliza.
Tunaenda 12. Usiue.
Usiue.
Usizini.
Subiri. Usiue. Tuko pamoja? Ukipenda mtu utamuua.
Hapana.
Ukinipenda utaniua kweli. Unajua kuua ni kuondosha mtu. Ukinipenda utataka niondoke maishani mwako. Ukipenda mtu utataka aishi. Ndio maana wakati ambapo wale tunaowapenda wakiugua, tunafunga mpaka na kufunga maombi ili wafanye nini? Wapone, waendelee kuishi, maana tunataka kuwaonaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiue. The reason why watu wanaua ni kwa sababu ya kupenda, ya kukosa upendo. Unaona mtu anaua mtu juu ya simu, yaani anapenda simu kuliko kupenda watu. Amen, amen. Mtu anaua mtu juu ya mali, ni mpenzi wa mali, lakini hajai kupenda mtu. Lakini Bwana hakututuma kupenda vitu, alitutuma kupenda watu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliposoma last week tulipata Biblia inatuonyesha kwamba upendo wa vitu ndio unaosababisha sisi tunatenda dhambi. Tamaa ya vitu vya dunia ndiyo chanzo cha maovu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukipenda watu unajiepusha na maovu yote. Are you listening to me? Tuko tunaelewana kabisa hapo. Sikiliza leo.
Usizini.
Usizini. Wangapi wanajua maana ya kuzini? Neno kuzini tunalijua vizuri. Unajua darasa kuzini inamaanisha nini?
Kama kudate na mtu mwenye ako married.
Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzini ni kufanya tendo la ndoa, ni kwenda nje ya ndoa na kufanya ndoa na tendo la ndoa na mke wa mtu ama mume wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikuulize, kama unanipenda utazini na mke wangu? Nikikupenda nitazini na mke wako. Nikiwa na adabu nawe nitazini na mkeo? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachosababisha watu wanaingia ndani ya nyumba za watu kila wakati, na kuna watu wanaita tabia hii. Kuna watu wanaita tabia, hawapendagi wale wenye hawajapendwa, wanapenda tu wake za watu, wanapenda tu waume za watu. Unasikia mke wa mtu, mume wa mtu mtamu wewe, mume wa mtu mtamu. Yaani wana kauli za kimashetani. Hiyo yote ni kwa sababu ya kupenda upendo, ya kukosa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipenda mtu utaheshimu mke wake. Ukipenda mtu utaheshimu mume wake. Na utampenda. Utapenda kukosea yule, kwa sababu kwenda na mume wa mtu au mke wa mtu ni kumkosea yule unayempenda. Ni kuwa binafsi, na upendo hauna ubinafsi, hautafuti mambo yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema usiibe.
Usiibe.
Ukinipenda hutaiba vitu vyangu. The reason why unawaibia watu ni kwa sababu uko selfish. Maanake unataka vilivyo vyao vigeuke vya kwako, mateso yako yageuke ya kwao. Bwana tuhurumie sana. Usiibe. Kama ungali na tabia ya kuibiaibia watu, jua ya kwamba hauna upendo. Unajua kwa nini tunasoma haya? Nataka uelewe alama za ukosefu wa upendo ndani ya maisha yako. Ni nini ambacho kinaweza kubashiri kwamba upendo wa Mungu haumo ndani mwako? Ni hizi alama.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Unaona? Kama kweli unapenda mtu, utamwekelea kesi ya uongo kweli? Hivi hamjui kama tuna watu ambao wako jela kwa mashitaka ya uongo? Watu wanatumikia vifungo vya miaka kwa sababu ya ushuhuda wa uongo tu. Ushuhuda wa uongo. Hivi kati yetu ni nani anaweza kupenda awe jela? Tukiulizwa wangapi wanataka kwenda Kamiti, wangapi wanataka kwenda Australia, leo ni wangapi watajitokeza? Hakuna. Na mbona unaleta ushuhuda wa uongo kwa mwenzako mpaka leo yuko wapi? Jela. Kwa nini unaleta ushuhuda wa mwenzako wa uongo kwa mwenzako mpaka amekataliwa na mume wake, mpaka amekataliwa na mke wake, mpaka amefukuzwa kazini kwa sababu ya ushuhuda wa uongo? Ni nani anaweza kupenda afanyiwe yeye haya mambo? Unaambia bosi wa mwenzako maneno ya uongo ambayo hayako ili tu mwenzako apate kupoteza kazi. Hauna upendo. Amen, amen. Ukipenda mtu hata wakati kibarua kinataka kuota nyasi, utakimbia kumsaidia. Unamsaidia, fanya hivi, bosi alikuja hapa amekuuliza hivi na hivi, unamdefend kwa sababu upendo ni protection. Amen. Haleluya. Twende hapo.
Usiitamani nyumba ya jirani yako.
Usitamani nyumba ya jirani yako.
Usimtamani mke wa jirani yako,
Usitamani mke wa mwenzio,
wala mtumwa wake,
hata mtumwa, mfanyakazi wake au mfanyakazi wa kike usimtamani, wala hata ng'ombe yake, mali zake,
wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake,
hata punda yake,
wala chochote alicho nacho jirani yako.
wala chochote alicho nacho jirani yako usikitupie macho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunasoma andiko moja tumalize. Nataka nikuonyeshe kitu hiki. Kuna mara nyingi tunalia na tunalalamika, fulani aliniacha, fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi. Sikiliza nikwambie, mtu aliye na moyo wa kupenda kila wakati tafuta mahali ambapo atapendwa. Amen, amen. Unielewe tu vizuri tu. Moyo unapopenda unatafutaka upendo. Mungu mwenyewe anasema nirudieni mimi. Yaani anajaribu kutafuta upendo ndani ya wanadamu, anafanya nini? Anaukosa. Ambia, mbona nyinyi mnalalamika? Mbona nyinyi mnafanya hivi? Na wakati nyinyi ndio mlitoka kwangu. Nirudieni mimi nami nitafanya nini? Nitawarudia ninyi. Kwa hiyo upendo una asili ya kutafuta upendo. Ukiona nakupenda, sikupendi bure. Nakupenda ili unipende, tupendane. Haleluya. Na kwa sababu ya upendo nitakuvumilia, nitakuvumilia. Lakini nisipopata upendo, moyo unaendaga mahali ambapo utapata nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nikikosa upendo kwako, ina maana kuna uadui. Na uadui ni dangerous. Na mtu yeyote anayependa ni yule ambaye anajipenda. Na mtu anayejipenda kamwe hawezi taka kuhatarisha maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini nikupenda? Ni kwa sababu niko hai. Nikishakufa sitakupenda. Kwa hiyo kama kukupenda zaidi pia kunaweza sababisha nikafa, nitaokoa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka unisikilize kwa umakini kabisa. Nitanukuu neno moja utaandika kwa sababu nitalisema vile lilivyo. Lakini dada unisomee katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 27 mstari wake wa kwanza, anza pale. Kisha kama unaandika, andika Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Mithali, Proverbs 8:17.
Samueli wa kwanza sura yake 27 mstari wa kwanza.
Ndio.
Ndipo Daudi aliposema moyoni mwake,
Ndipo Daudi aliposema moyoni mwake, siku
siku moja basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli.
moja basi huyu Sauli atakuja kuniua.
Hakuna jema zaidi kwangu kuliko kukimbia mpaka nchi ya Wafilisti.
Sijabaki tena na jambo lingine, sina ujanja mwingine isipokuwa tu kukimbia niende kwa Wafilisti.
Naye Sauli atakata tamaa kwa habari yangu,
Nikikimbia huyu Sauli atakata tamaa kwa habari zangu.
asinitafute tena mipakani mote mwa Israeli.
Asitafute wapi? Mipakani mwa Israeli.
Hivyo nitaokoka katika mikono yake. Basi Daudi akaondoka, yeye na hao watu 600 aliokuwa nao, akamvukia Akishi mwana wa Maoki mfalme wa Gati.
Ndio.
Daudi akakaa huko Gati pamoja na Akishi, yeye na watu wake, kila mtu na watu wa nyumbani mwake. Daudi naye alikuwa na wakeze wawili, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili wa Karmeli aliyekuwa mkewe Nabali.
Ndio.
Naye Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia mpaka Gati, wala hakumtafuta tena.
Unasikia? Wala kufanya nini?
Hakumtafuta tena.
Kwa sababu amepotea katika nini? Israeli. Unaona? Malizia hiyo ya mwisho pale.
Daudi akamwambia Akishi,
Daudi akamwambia Akishi, sasa
sasa kama nimeona kibali machoni pako,
kama nimepata upendo machoni pako,
na nipewe mahali katika miji hii mmojawapo mashambani,
basi nipewe mahali katika moja ya miji ya huko mashambani,
nipate kukaa huko.
nikae na watu wangu.
Mbona mtumwa wako akae katika mji wa kifalme pamoja na wewe? Ndipo Akishi akampa Siklagi siku ile. Kwa sababu hiyo, huo mji wa Siklagi ni mali ya wafalme wa Yuda hata hivi leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza kwa makini. Biblia inasema hivi, wakati ambapo Daudi alijaribu jinsi awezavyo kutengeneza kati ya yeye na nani? Na Sauli, ikakosekana, ilishindana.
Daudi alionyesha upendo usiokuwa wa kawaida kwa nani? Kwa Sauli. Mara ngapi amemuona ameingia? Mara ya kwanza aliingia pangoni, akakuta Sauli yuko na Daudi yuko na watu wake. Daudi akakata upindo wa vazi lake, akamwacha hai. Watumishi wa Daudi wanamwambia Mungu, anasema bana, siwezi mimi kuunyoshea masihi wa Bwana mkono wangu, nipakaliwa mafuta wa Bwana, twende. Akamwacha. Baadaye Sauli ametoka, Daudi anatoka, akamwambia bwana wangu mfalme, akamwinamia. Anasema leo Bwana alikuweka mikononi mwako, kama ningelikuwa na chuki na wewe ningekuua, lakini sina ubaya nawe, mimi nina upendo tu. Ukitaka uelewe, angalia, nimekata upindo wa vazi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme Sauli alipoangalia akasema, oh, pole sana mwanangu, wewe ni mwenye haki, mimi nilikukosea, nimeamini kabisa hauna ubaya wowote nami. Akajifanya kama vile ambaye ameelewa. Akaenda, Daudi akaenda. Baada ya siku chache amesikia tena, ametoka kupigana na Wafilisti, akasikia Daudi amekaa kwenye nyika sijui ya Engedi, akamfuata Engedi. Akaenda akalala yeye na watu wake. Usiku Daudi tena akaenda, utawafanya fadhili watu wa nyumba yangu. Daudi akasema, nimekuapia nitafanyia watu wa nyumba yako fadhili, kama vile kumshawishi. Lakini Sauli aliendelea kuwa mbaya, aliendelea hapo. Ameshajaribu kumua kwa mkuki, imeshindikana. Amejaribu kumtumia watu, mke wake Mikali akamtorosha kwa njia ya dirisha, lakini bado Sauli tu anajaribu kufanya nini? Kumwangamiza Daudi. Daudi alipoona akasema, mahali ambapo tumefikia, nikifanya uzembe Sauli ataniua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sauli atafanya nini? Ataniua. Huyu ndugu hana upendo, nimemwonyesha upendo, lakini bado chuki yake ameshaitangaza kabisa. Na kweli katika hii sura ya 19 ukisoma mstari wake wa 25 pale Biblia inatushuhudia kwamba Sauli alikubali kuwa adui wa Daudi siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukikataa kuwa na upendo na watu, utakuwa na uadui na wao. Na ukiwa na uadui na watu, watu watatafuta mahali ambapo watakuwa na upendo na watu wengine. Sauli alipoonyesha upendo, uadui mwingi, Daudi alijitoa, ingawa alimpenda, lakini ilibidi atafute pia amani ya moyo wake. Akaona akimbilie kwa mfalme wa Wafilisti. Imagine kule kwenye Daudi alikimbilia ndiko kwenye Goliati alikuwa ametoka. Amen, amen.
Amen.
Alikimbilia Gathi. Gathi ndio mji wa kina Goliati ambaye Daudi ndo alimuua, na wimbo ukatungwa na sifa zikajulikana. Mpendwa, kumbe mtu anaweza hata kutafutia upendo mahali ambapo angezaniwa kwamba angeupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona huyu mtu uliye naye, huyu mtu unamuona tuni, kuna mahali ataenda atapokelewa, utampoteza. Huo upendo unaochukua for granted, wakati mtu anakuonyesha upendo unaona kama yeye ni mjinga. Wakati mtu anakuonyesha upendo unaona kama vile yeye hajielewi. Siku akili zake zitaelekea sasa aokoe maisha yake, utampoteza na utamtafuta, hautamuonaga tena. Mungu akusaidie. Thamini upendo wa watu wanaokupenda muda ungalipo. Amen, amen. Jifunze kupenda watu wanaokupenda, lakini ukiwaona ni wajinga, wanakuja wanakuambia siri zao, tu anakuja anakuletea hela. Basi ni kimwanaume gani kinaletaka hela yote? Basi ni mwanamke gani? Mimi ndio ninatumiaga hela yake. Sawa, angali mpumbavu, lakini kuna wakati mpumbavu hupata hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo upendo unaochukulia for granted, siku moja utatamani upate, hautaupata. Kama Daudi angelikuwa katika ile nchi ya Israeli, Sauli asingeenda kuangamia siku moja na watoto watatu wote, maana Daudi alikuwa anajua kupanga vita. Amen, amen. Lakini wakati ambapo alimchukulia Kuwa mtu asiye na kitu, asiyefaa. Biblia inasema alienda kwa Akishi mfalme wa Gathi. Mfalme wa Gathi akampatia nafasi, akakaa, akamwambia, Bwana, kama umeona ni vizuri utanifadhili, nimepata kibali machoni pako, nipe mji. Akamwambia no problem. Akampatia Siklagi. Na mpaka leo huo mji ukafanyika kuwa mji wa wafalme wa wapi? Wa Israeli. Lakini aliyepewa ule mji na mtu aliyepaswa kuwa adui wa Daudi ambaye ni mfalme wa Gathi, alimpatia mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule ambaye ni mfalme wake mwenyewe, ambaye Daudi alimkuta akiwa shidani, amelemewa na Goliati, ameshindwa kuokoa taifa, Daudi akamsaidia, akawaulia Goliati, tena akageuzwa kuwa adui wake. Amen, amen. Unaona vile tunawageukiaga watu wanaotuonyesha upendo. Na najua una marafiki ambao wanakushauriaga. Wengine wanakuambia acha heshimu mume wako. Yule yuko hivyo tu. Heshimu mke wako. Yule ni wa hivyo tu. Unaona namtumiaga, unamtumiaga. Mtu Mungu alimuumba, wewe unamtumiaga. Mungu alituumba tutumiwage na yeye, sio tutumiane sisi kwa sisi. Siku wivu wa Mungu utainuka, atazindua akili za mtu wake, ndio utaja kujua ya kwamba hakuwa mjinga, ilikuwa ni upendo tu. Upendo sometimes unafanya mtu anaonekana kuwa mjinga. Huyu mtu aliyokupatia hiyo kazi unaichezea chezea, ipo siku utatafuta hiyo kazi hautaipata. Na kwa sababu Mungu alijua alikupatiaga hiyo kazi na hukuithamini, utaitafuta na kwengine hautaipata, kwa sababu Mungu anajua una moyo mbaya. Unachukulia upendo wa watu for granted. Ni mabaya sana. Mithali nimesema, inasema hivi, ni Mungu mwenyewe anasema, nawapenda wale wanipendao, nao watakao nitafuta kwa bidii wataniona. Hata Mungu na yeye anatafutaka upendo kwa mwanadamu. Amen, amen. Mungu anatafuta upendo kwa mwanadamu, na akiukosa kwa mwanadamu anapelekaka kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, alikuja kwa walio wake hawakumpokea, lakini wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kama unamkataa Yesu leo, usifikirie atakupenda daima. Kuna wakati atatafuta wale watakaompenda, na neema ikielekezwa kwako utaitafuta sasa kwa bidii, ingawa ni kitu kilikuwa kimeletwa kwako kwa neema bila kuhangaika. Leo watu wengi wanateseka, wanatafuta vitu kwa bidii, wanatafuta vitu kwa taabu, ni kwa sababu wakati vilipowajia kwa urahisi waliichukulia for granted. Lakini leo una kesi, una sweat hivi, unateseka hivi, na Mungu ameacha iwe hivyo kwa sababu ujifunze kuheshimu upendo wake kwako. Amen, amen. Haleluya. Mungu anapenda wale wanaompenda, na wale watakaomtafuta kwa bidii ndio wanaompenda, na wakimtafuta kwa hivyo bidii watafanya nini? Watamuona. Amen, amen. Ukiona mtu aliyekuwa rafiki yako ameshaacha urafiki na wewe, ujiulize ni wapi ambapo ulimkosea. Amen. Mtu alikuwa anakusaidia, hakusaidiaki, ghafla tu alibadilika. Chunguza moyo wako. Are you really sure ulikuwa mwaminifu kwake? Ulikuwa mtu genuine kwake? Were you genuine to him, to her? Ama ulikuwa tu mnafiki kwake? Kwa sababu tunaposoma maandiko, Biblia imetuonyesha kwamba upendo wa dhati, upendo wa Mungu unatoka ndani ya moyo safi na unatoka katika dhamiri njema na ndani ya imani isiyo na unafiki. Unanipenda bila unafiki, unanipenda na moyo safi, unanipenda na dhamiri njema. Dhamiri zako zinakushuhudiaga wakati mwingine kama kweli unanipenda ya ukweli ama unanipaka mafuta mdomoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhamiri zako zinapaswa zikushuhudie vizuri kama wewe unapenda mwenzako ya ukweli ama kama unamchezea. Na dhamiri zikikufundisha kwamba hauko sawa na mtu, achana na hiyo tabia.
Badilike, ufanye mambo ambayo yanastahili kufanyika. Simama kwa miguu yako tuombe. Mimi ninakupa hii nafasi, uchunguze tu moyo wako wewe mwenyewe na maisha yako, jinsi unavyoishi na watu. Je, uko genuine? Una upendo safi? Upendo wako unatoka ndani ya moyo safi? Chunguza tu moyo wako wewe mwenyewe, na pale mahali popote ambapo utaona ya kwamba kweli hauko vizuri na watu, umechukulia upendo wa watu vibaya, omba Mungu akusamehe. Utubu jioni ya leo wewe mwenyewe na Mungu akusamehe, kisha umwambie Mungu akupe moyo wa upendo wa kweli, akufundishe kupenda vizuri, akuwezeshe kupenda ya ukweli. Tafakari tu njia zako. Je, unawapenda wazazi wako? Unawaheshimu wazazi wako? Wazazi wako wanaweza kukujivunia? Wazazi wako wanaweza kunena maneno ya baraka juu yako, au amekufungia moyo? Una uhusiano gani na ndugu zako? Unawapenda baba? Unawajali? Unawabeba moyoni ama ulishawabwaga? Marafiki zako wa zamani, wengine hata hamjaachana muda mrefu, je, bado ungali sawa na wao? Tunaweza tukatengana na watu, lakini kutengana sio kuchukiana. Bado wangali nao ndani ya moyo, unawaombea bado au umewachukia tu? Mungu hakukufanya wajue bure. Mungu wetu hajawahi kufanya kazi sio kuwa na sababu. Kila kazi ya Mungu ana kusudi. Hata wale unaoishi nao unawapenda? Hata yule rafiki uliyeshikamana naye leo, are you really sure umeshikamana naye ni kwa upendo wa kiungu ama ni benefit fulani unatafuta kwake? Chunguza haya mambo. Maana kama unatafuta faida ya mwili tu, ujue ya kwamba huo ndio unafiki. Kuna kitu ambacho Bwana anaweza kukulipa vibaya baadaye. Kumbe Mungu akusaidie ule upendo wa unafiki ukuondokee, ugeuke kuwa upendo wa dhati, upendo wa kimungu wa kweli. Unamwongeaje mume? Mume wako unamwongeaje kwa watu? Mke wako unamsimuliaje kwa watu? Chunguza matendo, kwa sababu yale yale unayosema kwa ajili yake ndiye atakayekuja kuyafanya kwako siku moja. Lakini kabla wakati huo haujafikia, unayo nafasi. Badilisha maneno unayosema nayo, anza kusema mazuri yake, anza kumpenda, jifunze kumheshimu. Upendo una adabu, upendo una nidhamu, upendo unavumilia. Mungu akupe moyo wa uvumilivu, uvumilie watu anaowaweka karibu nawe. Paza sauti yako sasa mbele za Bwana. Asante Yesu Kristo, Bwana wangu na Mungu wangu, ninakushukuru mchana wa leo, ninasema ni asante kwako. Ninalibariki jina lako kuu, jina lipitalo majina yote.
Yo nasanzoli yo papa na nyonso. Tika kombo na yo ekomisama Nzambe.
Ninakuinua mkuu, kwa sababu unastahili kuinuliwa.
Papa, merci. Okomisi ngai
Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Nzambe, yo obateli famille na ngai, yo obateli bandoki na ngai, yo obateli vie na ngai.
Ninasema ni asante kwa ajili ya upendo wako kwetu. Asante kwa ajili ya maonyo yako, kwa sababu neno lako linasema umpendaye umkemea.
Tika yo okumisama. Merci beaucoup Nzambe na nyonso ozosala mpo na ngai.
Kama unatukaribia ni kwa sababu unatupenda.
Merci mpona nyonso papa, bomba bomoi na ngai.
Kama unaturejea ni kwa sababu unatupenda.
Merci Nzambe, bomba vie na ngai. Merci Nzambe, yo ozobatela ngai.
Kuna watu wanatamani wasikie sauti yako Bwana.
Merci Nzambe, ngai.
Kuna watu wanatamani waonywe nawe siku moja, lakini sisi unatuonya.
Yo nde ozalaka na ngai na bangonga nyonso. Merci Nzambe na nyonso na ngai.
Endelea Bwana kutuonya kila wakati. Ombi langu ni kwamba neno lako hili Bwana lipate nafasi ndani ya maisha yetu, lipate nafasi ndani ya mioyo ya kila mmoja wetu, na lifanye kazi maishani mwetu.
Merci beaucoup papa, mawa na yo kati na ngai. Mpona mawa na yo kati na ngai.
O Yesu Kristo, maana neno lako halitokagi kinywani mwako bila makusudi.
Merci beaucoup papa. Sama Yawe.
Endelea kutusaidia Bwana, endelea kutusaidia Yesu, endelea kutuwezesha Bwana.
Merci papa.
Tunaacha na wewe Mungu wa kweli, tunaacha na wewe Mtakatifu wa Israeli, tunaacha na wewe kimbilio la vizazi vyote.
Sunga ngai tika ngai te Yawe.
Endelea kutusaidia, tuchazake Yesu Kristo, timiza mapenzi yako na makusudi yako kila wakati ndani ya maisha yetu.
Zala na ngai papa. Tika ngai te mokolo. Bomba
Asante Yesu Kristo, asante Mtakatifu.
Umetenda tena lile ulilokuwa umekwisha kulikusudia kulitenda maishani mwetu. Utukufu wote na sifa zote na heshima zikurudi wewe sasa na hata milele, katika jina lako kuu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Shangilia Yesu kidogo.